Nikuahidi mkuu wa mkoa, wanajeshi nimewaandaa vizuri, wanaenda vitani, silaha zote wanazo. Hatuogopi mtu yoyote ambaye yuko mbele. Tunaenda kushinda na uhakika siku ya mwisho tunarudi hapa, haya maneno yanayozungumza tazungumza tena kwamba tutarudi na ubingwa.
Moja ni kuwa na vitalu vyetu, lakini ya pili ni kukuza timu yetu, timu zetu za ndani, ambako hii ndio iko kama timu zetu za ndani. Lakini ya tatu ni kule kufikiria jitihada ambazo tunazo za kuhakikisha kwamba at least katika muda katika hatua za muda mfupi tunakuwa na timu yetu nyingine, kwa maana timu ya daraja la kwanza mara pili, hata kama ni kwa kuinunua. Lakini timu zetu za msingi ni hawa vijana wetu ambao ndio wako hapa ndani.
Kwanza tunapoingia spirit yetu ya kwanza, twende tukiwa na nia ya kupata ushindi. Yaani siku zote tunapoenda kambini, tukumbuke kwa tunatoka Songwe, tunavuka mkoa wa Rukwa, tunaenda Katavi. Tulichokifuata kule ni ushindi, si kingine. Kwa hiyo twende tukacheze mpira wa kazi.
Mimi nilipokuwa mkuu wa wilaya Maswa tulianza na timu, mnaisikia Kurugenzi? Mnaisikia sasa hivi iko wapi? Juzi kwenye Azam Federation unajua wametolewa, lakini mnajua sasa hivi wanafanya nini? Huku tulianza nao kwenye scratch kama hivi, mimi na mkurugenzi. Sasa hivi inapambana inakwenda wapi? Lakini walifikia pale kwa sababu moja tu, hawakutanguliza maslahi ya fedha. Najua michezo ni ajira, lakini si mnaona tunaanza kwa ugumu. Kwa hiyo ukitegemea mimi nilipo hela fulani ndio nikacheze, hatuwezi tukafika kwa sababu hiyo hela haipo. Lakini utakapocheza utaweza kujitolea na kuweza kuonekana. Au mnaowasikia wengine wote wako kina Miquissone, mnaowaona kina Fiston, wametokea wapi? Kwenye timu kama hizi huko walikotoka. Kwa mimi naomba tangulizeni uzalendo. Na jina la timu yenu lazima mliakisi. Mapindu, kwa lazima mkapindue. Tumeelewana jamani?
Kwa hiyo nyinyi mnakwenda kuwakilisha mkoa, hamwendi kuwakilisha halmashauri wala sio timu ya Mapinduzi, kule ni timu ya mkoa. Sasa lazima kwa kweli mjipange kuwakilisha mkoa kweli kweli, mjipange kuwakilisha mkoa kweli kweli. Mimi ni mmoja kati ya watu wasioamini sana kamati za ufundi, mambo ya fitina fitina. Mimi ni mmoja, ni declare kabisa, kama nitawakwaza poleni. Mimi hivyo vitu siviamini, mimi naviamini tunapambana uwanjani. Mimi ni mwanajeshi, kwa hiyo fitina fitina hizi sijui za kufanya nini, roga roga huko unapoteza hela, uchawi wote huko mguuni, na kusikia maelekezo na we mwenyewe ubunifu, maelekezo ya makocha na ubunifu wako wewe mchezaji. Unataka kwenda wapi? Unatoka wapi? Unakwenda wapi? Una malengo gani unapocheza mpira? Pale kwenye mashindano haya, individual effort, juhudi zako binafsi zitakupandisha, juhudi za timu zitainyanyua timu, lakini juhudi zako binafsi zitakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo sisi tunawatizama nyinyi, na mimi nitakuwa nafuatilia matokeo vizuri sana, na maendeleo yenu yakiwa mazuri, sisi huku yani mtatuhamasisha na sisi kuchangia. Niwaambieni wananchi wa mkoa wa Songwe wana hamu sana ya kuwa na timu ya Premier, wana hamu sana. Sasa nyinyi mkifanya vizuri, si ndio timu yenyewe hii? Kuna haja ya kwenda kuitafuta timu nyingine wakati kuna timu hapa?